Kwa majina naitwa Lawrence Kanampio. Mimi ni patron wa Tigania ambaye wanaishi Isiolo. Tumekutanika hapa siku ya leo kwa sababu tarehe 30 mwezi wa 3 tulikuwa na sherehe kubwa ya Watigania, na tumekuja leo kuclarify kuhusu sherehe hiyo kwa sababu wengine wanaona ni kama sherehe hiyo ilikuwa ni sherehe ya kugawanya Wameru katika kaunti ya Isiolo, lakini sio hivyo. Ni kweli ya kwamba sherehe hiyo ilikuwa na changamoto zake ambazo tulikutana nazo. Iliweza kuingiliwa na changamoto za kisiasa, maana tulikuwa tumepanga empowerment ya vijana na wamama wetu kwa wageni ambaye watatutembelea, tuweze kupata kitu kidogo ya kuwapatia waweze kujinufaisha na kuinua hata kama ni biashara zao wakati huu mgumu wa kiuchumi. Lakini wale wahasimu wetu wa kisiasa wengi waliweza kutembelea wageni wetu na waliweza kuwaongelesha, waliweza hata kuwafanya waogope kuja katika sherehe, na tuliweza kupata wageni wachache. Tunajua ya kwamba kuna issues ambazo zimekuwa raised na vijana wetu. Hiyo issues ambazo zimekuwa raised na vijana wetu bado tunaendelea kushughulikia kama viongozi kwa vijana wetu. Kujeni tushikane na viongozi wa Tigania, chama na patron na secretary na treasurer na jamii yote ya Tigania ambayo iko hapa nyuma, wako tayari kushikana na nyinyi, na yale yote ambayo ume raise wataweza kuiangalia. Lakini kwa viongozi wetu, kama kuna wale ambao wanasiasa wetu wanatumia vijana wetu kama wako, sisi tunawaput on notice na kuwaambia ya kwamba wakome, kwa sababu kama hawatakoma kuwa incite vijana wetu, kama hawatakoma kuincite vijana wetu against the Tigania leaders, hata sisi tutawamulika, tutawajua na tutawasema.
Saa hii sasa mipango yetu ni kuunganisha jamii zile zingine za Wameru ziko hapa Isiolo, ambaye tutaanzia na Igembe. Tuanzie na Igembe, kuna Imenti na kuna Tharaka Nithi, tuunganishe ndio tuweze kuongea sauti moja kama Wameru wale wanaoishi hapa Isiolo.
Kwa majina naitwa Mark Lithira. Mimi ni kiongozi wa vijana wote wa Tigania, na siku ya leo nimesimama mahali hapa niseme ni asante kwa leaders na community yote ya Tigania, sababu sisi tukiwa vijana kuna ile siku tulisimama tukaongea mambo mengi na tukapeana wiki moja ili wakuje watujibu yale maswali tulikuwa tukiuliza. Nasema ni asante kwa chairman, patron na viongozi wengine, sababu walichukulia hili jambo likiwa la maana na wakafuatilia, na baadaye wakakuja wakaketi na viongozi wetu wa Tigania wa youth na tukakubaliana yale mambo yote tulikuwa tukiuliza ikawa iko open, na pale kulikuwa na makosa kidogo ikarekebishwa. Kwa hivyo sasa hatukuwa tukiongea yale maneno ili kupiga jamii, lakini tulikuwa tunauliza maswali ili tuweze kujibiwa na sisi turidhike.
Jina yenye najulikana ni Mama County kutoka kwa jamii ya Tigania. Mimi ni tahadhari tu kubwa sana ninatoa kwa wanasiasa. Tuko na ukweli ya kwamba kuna wanasiasa wana incite ama wanaingilia watoto na njia ya pesa na wanawaharibu akili zao, wanaingiliwa ili kuwataki community. Wanasiasa popote mlipo, mimi munisikize vizuri kama Mama County. Nimesema mkome haraka iwezekanavyo, mkome kuincite vijana kuwataki jamii. Vijana ni wetu na tunawapenda, na msiingilie kwa vijana.